Mnapewa vyeo hivi vikubwa, lakini mnadhani mtakaa navyo milele. Mnasahau kujikumbusha wenzenu waliokuwepo kabla yenu waliishia wapi. Dhuluma hizi jamani, ndugu zangu na nyinyi vijana, kuna siku mtashika madaraka, sio tu kwenye mpira, kwenye corporate, serikalini na kwenye taasisi nyingine. Usikae kwenye kiti kwa nia ya kudhulumu watu, italipa, yaani haitaisha. Chunguzeni wengi viongozi, iwe ya kisiasa, iwe ya mpira, iwe hata katika ofisi binafsi, waliojaribu kudhulumu nafsi za watu, mwisho wake ulikuwaje? Unaenda kudhulumu mpaka unasingizia mabomu. Nini? Mabomu. Okay. Toka nchi hii imepata uhuru, mtu binafsi, sijui hata kama klabu ishawahi, mimi ndio binadamu niliopigwa faini kubwa zaidi kupita mtu yote kwenye mpira. Yaani na maana mimi ndio mtu nilokosea zaidi kuliko Watanzania wote kwenye mpira. Tufanye ndio yaani mimi ndio kubwa la maadui Amri Shukuru. Hey, watu hawapi hawa? Mimi Haji nimeingia Young Africans. Tumemaliza wiki ya uzinduzi mwishoni mwa August. Wiki inayofuata tunakwenda kucheza na Rivers. Nadhani tarehe 5 tucheze Septemba. TFF chini ya katibu mkuu Kidao na rais wa TFF hawakuomba kwa maandishi kama sisi tulivyowaomba TFF, CAF, shirikisho la mpira, tupate idhini ya kuingiza washabiki kwenye mechi ya Rivers. Watu wengi hawajui, leo naielezea hii. Wakaandika nje ya muda. Ulitakiwa utokee mgogoro mkubwa sana kwenye mpira. Umeondolea Yanga mapato ya mchezo, lakini kwa kutokuwepo washabiki kwenye mchezo ule, tukisema Yanga ilifungwa au ilitolewa kwa sababu walicheza bila mashabiki, hatuwezi kukosea. Ilikuwa iwe kesi kubwa sana. Watu wa Yanga, na mimi nina muda mchache toka nihamie hapo wakati huo, walichachamaa kweli kweli, walichachamaa hadi tisha press kesho. Nikamwambia look guys, look, mimi ndio kwanza mgeni naingia hapa, naanza mgogoro na TFF, hamtanitendea haki, tufunike kombe. Kipindi hicho Karia kwa siku ananipigia simu 3, Kidao ananipigia simu 4, nipoze hilo jambo, na nilifanikiwa. Nani alisikia nini? Nawauliza, mnajua kwamba ule ulikuwa ni uzembe ambao ungeweza kusababisha viongozi wa TFF wajiuzuru? Uliwakosesha Yanga mapato, ukawakosesha washabiki. Mimi na Kidao anajua, Karia anajua jinsi nilivyokuwa naongea na wazee na viongozi wa Yanga, naombeni chonde chonde. Tukakubali, tukaenda kucheza bila mashabiki, hatukupata pesa. Leo Haji huyo umeenda kumtengenezea jambo kwa sababu ya hao hao Yanga. Hapa dhuluma ni Yanga. Hapa issue ni wiki ya mwananchi, nisishiriki. Rais Karia amejipa madaraka fulani hivi, nikiwaambia nyinyi kitu hamtaamini, wallahi alazim. Ile siku tulioenda pale kwake, kabla kwanza jenda kwake, unajua aliniambia nini? Ananiambia, unajua Haji, mimi ni mkubwa sana. Mimi na kwa jinsi nchi hii ilivyo, mpira ndio kitu kinachopendwa kupita kitu chochote. Mimi nitakiwa niwe na escort ya polisi. Can you imagine? Baada ya ukubwa nafasi, baada ya rais wa nchi ni yeye. Hebu imagine, hapa kuna wakubwa wangapi hapa? Kwa sababu tu rais wa mpira. Kwa matokeo yake sasa amejipa hayo madaraka ya kuona anaweza kudhulumu mtu yoyote na asichukuliwe hatua yoyote. Wameset standard ya kuonea watu. Washafungia, pengine Katika kipindi chao cha utawala, watu wangapi nyinyi mnafahamu wamefungiwa maisha, wamefungiwa miaka 5, wamefungiwa miaka 7, miaka 2. Maskini hawana nafasi ya kupaza sauti, hawana nafasi ya kusema. Mtendaji mkuu wa Simba katukana Kiingereza stupid, kawatukana bodi ya ligi na watendaji wake. Mwenyekiti wa Simba kawatukana Kiswahili pumbavu, bodi ya ligi na TFF. Adhabu yao 500,000 Walipewa 500,000 bila fine. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote ya tusi lolote, miaka 2 na milioni 20, kwa sababu mimi natoka Yanga, wale wako Simba. Sijuzi tumpigwa fine ya 500,000. Na clip mmesikia anasema stupid. Yule mwingine amefika mahali anasema bodi ya ligi na TFF washapanga Yanga awe bingwa, sisi tutakwenda Kongo, Zambia. Hakuna kauli mbaya kwenye football kama shutuma za kupanga matokeo. TFF imetajwa hadharani inapanga matokeo na bodi ya ligi. Fine 500,000. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote, milioni 20. Ndio faini kubwa zaidi kwa kupigwa kwenye mpira wa nchi. Wanasema juzi anaulizwa kuhusu kesi nyingine, anasema bado zile hazijakamilika, unajua yale mashauri bado yamekamilika. Yanga tushapeleka ushahidi wetu, mimi nishapeleka ushahidi wangu, swala Babra, swala langu yashaisha muda kabla hili. Lakini hili silikuwa ni maalum ili mimi sishiriki wiki ya mwananchi. Hili ni maalum ili mimi sishiriki wiki ya mwananchi. Na washaanza kupita pita kwenye vikodo huko. Leo napokea message nyingi za unajua ukienda kufanya press leo ndo tutakufungia maisha. Nyinyi ni nani? Mtakaa milele hapo? Wangapi walikuwepo na power kuliko mlizokuwa nazo ninyi? Wako wapi sasa hivi ndugu zangu? Kulikuwa na miamba hapo. Miamba hapo imeongoza mpira wa nchi, iko wapi? Waliishia wapi? Hamjifunzi. Kila siku tu ni kanuni mnatengeneza kwa ajili ya kuionea Yanga. Hii wiki ya mwananchi inahamasisha football, inaleta uhai kwenye mpira wetu, kama wiki ya wenzetu inanogesha football. Tunaweza kwa mfano sisi Yanga tumekusudia kuelekea wiki ya mwananchi tuwe na ujumbe maalum wa kuhamasisha sensa kwenye nchi wiki nzima ile. Faida yake ni hiyo. Leo unaenda kumkata miguu msemaji wao atakayehamasisha life lile tamasha au lidode. Halidodi. Halidodi, niwepo nsiwepo, halidodi.